Nabadiko na Dodo anaenda kwa DJ Mtasha, anaenda kwa DJ Mtasha, anaitwa Dodo,
Fitina zenu acheni, mpaji Mungu muombeni,
anaitwa Dodo, anaitwa Dodo.
shawashindeni.
Kamata DJ, kamata DJ, kamata DJ, kamatia, anaitwa Dodo. Tukumbuke Mami Kido alienda kwa Dodo. Ya Dodo kamfichua mwali wake kwa 100,000 ya Kitanzania. Anaitwa Dodo. Usingizi wa Petimani, halali ya bwana Petimani. Petimani anaye, Petimani kamtuliza Peti naye sasa hivi achecheleki na watu, malaya akipita anampiga tena na gari kumpiga pembeni. Dodo kamweka sawa. Kala keki tena nasema leo kamfichua mwali kwa 100,000 ya Kitanzania. Roho na usingizi wa Petimani kaweza hajaweza, kafanya hajafanya. Wenye chuki, wenye husda, kama namkubali usingizi wa Petimani hapo ulipopiga kelele. Twende DJ Mtasha, mwali wake na Rosidi. Usingizi wa Petimani. Asante DJ. Mwenye damu ya Kimanyema kutoka Kigoma. Pase, pase, pase. Twende mama, twende pase, twende pase. Mama Ade kipenzi changu, mdogo wake na Rose Kayuga, twende kipenzi changu, mwenye damu ya Kigoma, pase mama, mama yake na Haide, twende bebe wangu mama DJ Mtasha. Anaitwa pase, mama yake na Hade huyo, mdogo wake wa uchungu na Rose Kayuga. Wenye Kigoma yao, wenye Kigoma yao, Kigoma mwisho wa leo. Pase sijakosewa hivyo, pase sijakosewa hivyo, pase sijakosewa hivyo. Na kujua vizuri kwa DJ Mtasha, kwa DJ Mtasha pase, kwa DJ Mtasha pase, kwa DJ Mtasha pase. Tunakujua mwanamke asiotetereka kimaisha, akija shughulini anakuja mazima. Mwanamke mwenye shepu yake ukumbi mzima usiku wa leo. Chuji mama, twende twende udogo wangu, twende kipenzi cha roho, twende mama, mwanamke mwenye jambo lenu leo, twende leo usiku wa leo, mmemfanyia usingo kipenzi chenu. Chuji dada mwenye shepu yako kuliko wote hapo ukumbini, twende DJ. Chuji mama,
Piano iyo I, piano iyo A, na bitira banalita piano iyo I, piano iyo A, bitira I,
Chuji mama, mzungu huyo. Chuji mama, Chuji mama, atali sasa kwenye jambo lao, kwenye jambo lao, kwenye jambo lao,
lazima iwe sababu nataka
anaitwa Chuji, anasema liti Chuji mama.
nishauriwe kwenda nyumbani mapema.
Chuji anachana wallet kwa kipenzi chake Chuji, kwa kipenzi chake Chuji mama, Chuji huyo sasa. Na bado na Chuji, na bado na Chuji.
Anaenda kwa DJ Mtasha. Anaenda kwa DJ Mtasha tajiri.
Natoka japo, kila jambo bado Texas. Swala paka na wala wala, tupate kiburi na ngala ngala. Kasabu kama chipo fala fala, usilete ya tuku na gala gala. Hii dansi ya chausera, dance, tuone, dance, bongo, tuone,
Chuji anacheza na wewe. Chuji anacheza na DJ Mtasha. Chuji anacheza na DJ Mtasha. Anakuja kwangu sasa.
dance, tuone.
Tajiri Chuji huyo. Tajiri Chuji huyo. Tajiri Chuji huyo. Bado hajamaliza Chuji. Hajamaliza kwa Mamikido. Nabandikwa sasa. Nabandikwa sasa na Chuji. Nabandikwa na Chuji. Tajiri huyo. Anachukua na Mamikido. Anacheza na somo sasa. Anacheza na somo sasa Chuji. Chuji tajiri. Chuji tajiri. Chuji tajiri. Chuji tajiri. Dada mwenye shepu yake nchini Tanzania. Zingatia dhahabu kiunoni. Zingatia dhahabu kiunoni ya Chuji.
Wivu mama, lakini vidomoji hawawezi kunifolo, umenibulika baba kama tochi unifichi nitoa sisi.
Asante DJ Mtasha. Asante DJ Mtasha. Asante DJ Mtasha. Asante. Namwambia Madam Sesi, popote ulipo, namba yako imetoka. Madam Sesi, popote ulipo. Madam Sesi, dada mwenye sura yako.
Chakula chako mwenyewe,
Anaitwa Madam Sesi.
naomba jirani zako,
Anacheza na mwamala Madam Sesi.
mimi sigombani na wewe,
Anaitwa Madam Sesi.
nazijua siri zako.
Anacheza na mwamala.
Chakula chako
Kamfichua mwali wa Mamikido kwa 200,000 ya Kitanzania. Mami Sesi umeweza, Mami Sesi unameweza na umeweza tena. Anachana wallet, anatubandika utendaji wa kazi. DJ Mtasha leti Madam Sesi.
Ya Ilahi ya Jalali, nashukuru
Tunabandika utendaji wa kazi Madam Sesi. Tunabandika utendaji wa kazi Madam Sesi. Tunabandika wewe.
kwa naimu ya Mwenyezi.
Kamatia. Kama DJ. Madam Sesi hujui kubandika, yani unachana wallet unanipa mimi, unampa na DJ, unanipa mimi. Ah, gari nataka mafuta, gari mafuta, gari mafuta, mafuta. Gari umekula, umeenda kumfichua mwali wa Mamikido, umekula ndio kula kiki hiyo kwa 200,000. Sasa kubandika. Yaani kubandika unachana wallet unalibandika. Gari jipya lile nataka mafuta. Mchango wako unatakiwa muone kwenye gari. Ah, chana wallet. DJ Lete Madam Sesi. Na madini aliyovaa shingoni usiku wa leo, yuko hot hot, haogopi dudu wala mende. Njoo utambe mama, njoo ufichue mwali usiku wa leo. DJ Mtasha niletee Madam Esha.
Iko matawi ya juu, chezea wengine,
Anaitwa Madam Esha. Anaitwa Madam Esha.
uniwe kiroho juu, uniwe kiroho juu, sasa najiamini.
Anaitwa Madam Esha. Anaitwa Madam Esha. Kipenzi cha watu huyo.
Oh, niwe kiroho juu, niwe kiroho juu, sasa najiamini.
Madam Esha mama. Madam Esha mama. Madam Esha huyo. Madam Esha huyo. Usigombane na Madam Esha, gombana na madini amewatinga usiku leo. Madam Esha nabandikwa. Nabandikwa na Madam Esha. Asante DJ. Asante. Naomba sasa twende Wasafi. Namleta mwenyewe mzaliwa wa Kariakoo, Star Shangingi. Star anajua nini maana shughuli. Star alafu ndo Shangingi, mzaliwa wa Kariakoo jijini Dar es Salaam, mdogo wake na dada yake na Diamond anaitwa Queen Darleen. Twende mama, twende kipenzi changu kutoka Wasafi, twende kipenzi changu Star, lakini ni Shangingi Star, lakini anajua nini maana shughuli Star, lakini anajua nini maana ya kutunzana Star, lakini anajua nini maana Uswahili. Mzalio Kariakoo jijini Dar es Salaam, Queen Darleen mama, twende DJ Mtasha.
Punguza ugaigai, nikuogope kwa lipi?
Anaitwa Queen Darleen mama,
Kiganjani uendei, jeuri yatoka wapi?
anaitwa Queen Darleen kutoka Wasafi. Sara kinapenda ushangingi, Sara kinapenda ushangingi. Queen Darleen huyo, Queen Darleen huyo. Shu Saluni kasimama, Shu Saluni kasimama.
Anaitwa Queen Darleen
Heri ungekuwa nyama ukanitia kiasi, urubebe ungeonekana fisadi wewe.
kutoka Wasafi.
Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno yarembe yanijie.
Shusaluni kasimama. Usalama Queen Darleen na Waivoni.
Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, yarembe yanijie. Kusanya na mashabiki waje wakusaidie, imara si babaiki, nitazame ndiye mie. Kusanya na mashabiki waje wakusaidie, imara si babaiki, nitazame ndiye.
Anaitwa Queen Darleen mama. Nabandika na Queen Darleen. Hatari leo. Usalama na usharuni.
Hivi niache sitaki, hivi niache sitaki, hivi niache sitaki, kwangu usijitie.
Usalama na usharuni. Usalama na usharuni. Usalama na usharuni.
Hivi niache sitaki,
Anaitwa Queen Darleen kutoka Wasafi.
nimeshasema sitaki, kwangu usijitie.
Taarabu kile anapenda ushangingi. Kama tia DJ, kama tia Shoe Salon designer anataka kutenda kwa BFF wake.
Kuna sehemu ya kutoa hela, shoga yangu hajatoa nitoe. Zimeisha. Kama kuna sehemu ya kutoa hela shoga yangu hajatoa nitoe.
Sasa uone kama mtu BFF hajamtaja jina la mjini, kamtaja jina lake alozaliwa na mama yake. Anasema tumemaliza Ashura, Ashura. Mrs. Sefu original. Kama mama leo. DJ.
Kiganjani huenei, jeuri yatoka wapi?
Hatari leo.
Punguza ugaigai, nikuogope kwa lipi?
Anaitwa Queen Darleen.
Kiganjani huenei, jeuri yatoka wapi?
Usalama na Shoe Salon designer.
Oh, punguza ugaigai, nikuogope kwa lipi? Nisile nisinywe maji kwa maneno yako tu, kuogopa ni kipaji na sio kwa kila mtu.
Kama DJ.
Oh, nisile nisinywe
Kama DJ. Kama tia familia yangu Queen Darleen namjua vizuri, Ashura Shoe Salon nawajua vizuri, tutakesha hapa. Hii ni familia yangu enzi na enzi, na wajua vizuri, na wajua kindaki. Aisha, twende kipenzi chako, twende kwa udugu wako leo, twende tukamfichue mwali Madamu Aisha. DJ Mtasha, niletee Madamu Aisha.
Ukimuona anang'ara, anang'ara, nimefanya kubwa kazi,
Anaitwa Madamu Aisha huyo. Madamu Aisha huyo. Madamu Aisha huyo. Nabandika na Madamu Aisha.
nampa malezi imara, malezi imara na moto moto mapenzi.
Asante DJ. Asante DJ. Asante. Meza ya Madamu Aisha, naomba nimlete mwanamke mrembo Zai. Muda wako ndo huu. Njoo tambe, njoo lindime. Zai njoo mama, Mazai amekuja kwenye ardhi utanyanyuka tu. DJ, niletee mrembo kwenye meza ya Madamu Aisha. Anaitwa Madamu Zai, twende mama.
Usi kwangu mafuta tazidi kunukia na tena sitetereki.
DJ kama tia. Kama tia. Madam Zai hajazoea kunyanyuka kwenye izara ya watu, anacheza na muamala pale pale. Ila kumbuka Madam Zai kuna watendaji wa kazi, kuna DJ, kuna MC. Zingatia hilo. DJ, mpe raha Madam Zai.
Najua kuzitafuta weni zenu chuki.
Anacheza na muamala. DJ kama tia. Kama tia DJ. Kama tia. Huku Madam Zai anacheza na muamala, Shusaluni Sefu kapiga simu. Na kwenye simu kuna skrini yake. Jamani, watu na mahaba yao. Twende DJ Tasha.
Usushi kwangu mafuta tazidi kunukia na tena
Wajinga na wajinga anaitwa Madam huyo. Hatari leo.
Jamani, kuna swala hapa surprise inatokea sasa hivi. Shuu Saluni, simama hapo, simama hapo Shuu Saluni. Kuna surprise hapo uliposimama, simama. Tokee kindumbwendumbwe, anaitwa Mabruki Designer, anakuja kupepea Shuu Saluni usiku wa leo. Leo tuko hapa. Leo tuko hapa. Mabruki Designer, meneja wangu wa mimi, asema hivi, alipokuwa anatunza Shuu Saluni alikuwepo njiani, kafika, anakuja kumpepea usiku wa leo. Anaitwa Mabruki Designer, kipenzi cha watu, kaka mwenyewe, kijumbe alimaarufu, anakuja kumpepea Shuu Saluni sasa hivi. Twende DJ kidumbwe ndumbwe.
Watu moyoni mwao na kueneza majungu.
Anaitwa Mabruki Designer. Mabruki Designer huyo, Mabruki Designer huyo, Mabruki Designer huyo, Mabruki Designer huyo, watu wadogo wao.
Wamezusha maneno eti hatuelewani, sasa wamechanganyikiwa. Wamezusha maneno eti hatuelewani, sasa wamechanganyikiwa.
Anaitwa Mabruki Designer. Asante DJ.
Walotaka kutugombanisha wachawi, walotaka kutufanikisha.
Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Asante. Hapo hapo nakuja Dani mtoto wa mama kwa Shuu Saluni, tumekinaiana. Nakuja Dani mtoto wa mama kwa Shuu Saluni, tumekinaiana.
Fimbo ya mbali haiui nyoka, haiui nyoka, haiui nyoka.
Wanamwita MC Dani, anaenda kwa Shuu Saluni.
Fimbo ya mbali haiui nyoka, haiui nyoka, haiui nyoka.
Leo ni usiku wa kuombana radhi.
Tumeyakubali yote yatayotufika, tumeyakubali yote yatayotufika. Mafedhuli
MC Dani na Shuu Saluni wakiombana radhi.
watahadhari, Jalali motoni atawawe
Dani anampigia magoti Shuu Saluni kwa kuomba radhi. Mashallah, mashallah. Husna ziende mbali.
mwisho atahangaika. Mweza Jalali motoni atawaweka.
Sasa mkipatana, nani atamrusha roho mwenzie?
Uongo sio dini, bali wanakashifika. Potelea mbali, yetu yatanemeka. Uongo sio dini, bali wanakashifika. Potelea mbali, yetu yatanemeka. Yetu yatanemeka.
Dani usilie, usilie.
Yetu yatanemeka.
Dani usilie. Wanamwita MC Dani pamoja na Mabruki wakiomba radhi kwa Shuu Saluni.
Vizuri wanadamu watukufahamiana, wala halina dhalimu mnaposaidia.
Sisi familia jamani, tunakufa. Tunakufa. Naomba tustakifuri wao watu, tustiriane. Sisi wote waja na tumetoka kijiji kimoja, sisi wote walimwengu. Naomba tucheze na Queen Darleen, tucheze na Queen Darleen. DJ twende.
Wapatane jamani, walotaka kutugombanisha wabaya mmewaona.
DJ Tasha, tuke nyimbo tucheze na dada yetu Queen Darleen.
Ameifanya haramu kubwa.
Dadangu Shuu Saluni, asante dadangu Queen Darleen, Queen Darleen kipenzi changu, nyinyi wote familia yetu, sisi wadogo zenu, sisi wadogo zenu, tufanye kama wadogo wenu mlozaliwa nao tumbo moja. Sisi ni watoto tu, umjana umjini umetuvaa kichwani, ila kila anapokuwa sisi ni watoto.
No, Mabruki aongee na bi harusi.
Nimeambiwa bi harusi leo, Mami Kido, wewe umefanya kitu kizuri sana leo na ulisema toka mchana. Naomba sasa nimnyanyue Mabruki, alikuwa achezi na bi harusi, leo anakuja kwa ndugu.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Kila mtu, wewe tulia, wewe shangazi. Tuliza fuvu lako ndio naongea. Sisi kila mtu amezaliwa katika ukoo wake na mji wake. Katika kuhangaika kwetu na umjini wetu na matatizo yetu na shida zetu, tukajikuta tumeungana, tuko pamoja. Hali ya kuwa matatizo, unafiki, chuki zilitokea, lakini mwisho wa siku mtu anapopata na tatizo, wote tulikuwa tunajikuta tuko sehemu hii moja. Kwa maana hiyo, kwa sote tulokuwepo, mtu akigombana na mtu, mwacheni mtu amalizane na mtu wake. Sijui mnanielewa, namba yangu unaijua shangazi. Yaani mtu akigombana na mtu, mwacheni mtu amalizane na mtu mwenyewe. Wadogo zangu waliingilia pasipo kujua chochote, lakini naamini wamejua shida iko wapi, na leo hii alhamdulillah hatujafa hata mmoja, tumepatana. Hilo ndio kubwa, alhamdulillah. Kwa hivyo ninachokisema jamani, tusameane. Watu tunakufa, watu tunaumwa, watu tuna mitihani. Hizi chuki ambazo tunazowekeana wakati sisi wenyewe tuna shida mpaka kwenye kope, tunatengenezeana wenyewe vita pasipokuwa na kichwa wala miguu. Sisi wenyewe ndio tunaongoza kushushana kimaisha. Jamani, tugombane tunavyogombana, lakini tusirogane. Tugombane tunavyogombana, lakini tusirogane. Unaponiroga wewe, mimi familia yangu inapata shida, wewe unafaidika na nini? Unapogombana mimi na wewe, unawaambia wengine hawa wasiongee na mimi, wewe unapata faida gani? Haya, leo kiko wapi? Kiko wapi leo? Kwa hiyo tunasema hivi, tupendane jamani, na sio kupendana tu, na sio kuombeana tu, bali tumumche na Mungu, kwa maana maisha ni mafupi sana.
Haya jamani, hizi swabu nilizopata leo mashallah. Njoo Mtasha, njoo Mtasha, njoo rudi. Wewe rudi hapa Mtasha, nimekulipa mimi hapa. Yaani mimi ndo bosi wako. Dani sogea. Dani sogea. Dani mtoto wa mama sogea. Haya, kamshike mkono. Mtasha upatane na Dani. Leo ni tunapatana hapa. Tukikutana huko mbele maisha yaendelee. Leo tunapatana sisi tunyie. Ya harusi mabruki. Njoo mpatane. Mtasha kupatana na bi harusi. Alhamdulillah, sababu za leo balaa.
Shangazi, shangazi, naomba nini? Amikanju njoo hapa. Amikanju njoo. Amikanju nakuita kichwa kibovu. Na Datu yuko hapa. Datu yuko hapa. Amikanju na Datu. Datu ndio.
Mbali huko hakuna anayewasha gari lake kuondoka. Tunawashukuru jamani, kikubwa tu tuseme alhamdulillah, jambo limepita salama. Kaka uliosoma madrasa umelipokeaje? Naomba tukupe kipaza sauti.
Wewe Dani unajua unazingua. Mamikido bado tunatuzana. Nataka tufanye kazi. Watu wamepatana, lakini katika kupatana Mwenyezi Mungu ndo anavyotaka. Tusikilizane basi kidogo. Wewe Chugi. Hamjapata. Queen Darleen ameongea vitu vikubwa sana katika wajua binadamu sisi tunapita duniani, si ndio? Lakini pia ukiacha hivyo, twende mbele, twende nyuma, watu wote wamepatanishwa, watu wote wamepatana, lakini kumebakia kitu hichi kimoja. Naomba niwaambie kitu kimoja. Nani? Naruhusu niwaambie?
Naomba wanisikilize.
Msikilizeni, msikilizeni, nyamazeni wote msikilizeni.
Au mimi naongea hapa chizi, waliongea wote binadamu.
Wewe sio chizi, haya, sio chizi. Nakusikiliza.
Nikifanya dharau na bwana dharau.
Basi tusamehe.
Mmeongea, mmepatana, Mabruki ndo kaleta yote. Nashukuru sister ameongea vitu vya msingi. Kwa hivyo bakia kitu hichi kimoja ambacho ni cha msingi sana na muhimu, ambacho watu wengi labda wanawezekana hawakijui. Tumeelewana eh? Na mimi pia ni binadamu, nina mengi, nina mazuri yangu, lakini nina mabaya yangu. Asilimia wengi hapa tunafanya kazi kinafiki tu, lakini asilimia wengi wanatuchukia, tunachukiana. Tusio ongo. Narudi. Na mimi si ni binadamu, naongea yalikuwa moyoni. Au asilimia wengi hapa tunafanya kazi kinafiki, lakini asilimia wengi wanatuchukia ama tunachukiana. Sitaki kusema uongo. Tunacheka kinafiki, tunafurahi kinafiki, lakini asilimia kubwa hapa wengi wao wanamchukia Kivurande na wanachukua kibao kata cha Kivurande. Wengi wanazungumza maneno mengi kuhusiana na Kivurande, kiasi ambacho tulikuwa tukipendana, tukionana, tunasalimiana, tunasaidiana, lakini sasa hivi hata tukifika kipindi tukikaribiana bado hatuna mapenzi wala ucheshi moyoni zetu. Ama naongopa? Baadhi ya watu inawezekana sio, lakini baadhi ya asilimia kubwa iko hivyo. Hivyo kama kuna sehemu yote ambayo pia na mimi ni binadamu, kuna mtu ambaye nimemkwaza, Dani unanisikia, usicheke. Kama kuna mtu yote ambaye anahisi nimemkwaza, na wengi wao wanapeleka salamu kwamba dharau moja mbili, sio pointi ya kwangu. Mimi nimewasamehe, lakini na mimi pia naombeni munisamehe kama kuna mtu yote ambaye nimemkwaza. Kama kuna mtu yote ambaye labda alisikia tu kwamba Kivurande kwa 1 2 3 hajathibitisha, basi pia naomba anisamehe, kwa sababu kama mnavyosema sisi binadamu kuna leo na kesho, hatujui kesho yetu. Tuendelee na safari, tupendane kama zamani, maisha yanyooke, si ndio? Ndio hicho tunaona kuongea.
Jamani, Kivurande sio mimi na Matunda msaidie Kivurande. Kivurande kapata message mengi sana, kapata comment nyingi sana kama yeye analinga, jeuri, anadharau. Sisi familia yake, sisi tumemjua Kivurande enzi na enzi, uongo ongo shu saluni. Tulikuwa tunacheza goma la Kivurande, Maisha Club, wapi na wapi, tulikuwa tunamjua. Basi ana mwenyewe anasema kama nimewakosea au kama nimemwadharau, naomba niko mumsamehe binadamu, na yeye pia vile vile kama mmemkosea yuko razi tuhara mwenyewe. Basi sawa Kivurande, tuendelee tulipoishia. Dada wa madada, uliosababisha mambo yote hapa leo. Haujaitwa dada. Leo na furaha tu, familia yako wote tumepatana. Cheka mama, cheka, kunywa maji ya kuingie. Maana tulikuweka njia ya panda dada yetu. Hii familia yako, hii familia yako. Leo cheka mama, kunywa maji ya kuingie. Mwenyewe bi harusi anainukia, anaenda kwa somo yake bandia.
Yangu mimi asemeni,
Anaitwa Tifa Fundi.
waja mtakavyo yapikeni,
Anaitwa Tifa Fundi.
tena pia urongo zueni,
Anaitwa Tifa House Fundi mama, twende designer mama.
nyie msichoke tazameni,
Kwa somo yake leo. Kwa somo yake Tifa mama.
bure mwajishughulisha, bure mwajihangaisha,
Anaitwa Tifa mama.
bure mwajifedhehesha, bure mwajiaibisha.
Anaitwa Tifa mama. Mama DJ, kama DJ. Kama DJ.
Anotaka Mungu hasha
Kama DJ. Kama tia, subiri Asma, simama hapa. Kama tia DJ.
kulibadilisha.
Kama tia, watoto wa mjini tunasema sasa hivi mambo Kwa ushahidi. Anaitwa Tifa, biharusi ananukia, biharusi anayekuja kwa kasi, biharusi mwaka 2024, biharusi ni yeye, anamkabidhi somo yake wa jina. Mimi siiti dhahabu wala siiti cheni, naita madini. Anakabidhi madini usiku wa leo. Nadhani mnajua, nadhani mnatambua, nadhani mnajua gharama zake. Anaitwa Tifa Salu, Tifa fundi kipenzi changu. Twende mama Dichi, biharusi anainukia. Twende DJ Mtasha na kabidhi madini kwa somo yake bandia. Madini ya tatu hiyo, Mami Kido. Madini ya tatu hiyo. Ya kwanza ndefu, ya pili na ya tatu hiyo mama. Watu na madini yao shingoni, watu na madini yao shingoni. DJ kamatia, kamatia ni leo jeuri mwenzie kiburi, kiburi mwenzie kunyali. Tifa kalia kiti, umemkabidhi madini wa jina, umemkabidhi madini kipenzi chako, umemkabidhi madini somo yako bandia. Anakupa hela ya mafuta, anakupa hela ya mafuta, anaitwa Mami Kido Tifa. Ukiwazungumziwa wazaliwa wa Kinondoni studio, lazima jina la kwanza umtaje Latifa. Twende mama. Anaitwa Mami Kido, anaitwa Mami Kido Latifa huyo mwanamke anaishi Pweni. Latifa Mami Kido mama, Latifa Mami Kido mama. Kwa Wachina leo, kwa Wachina mama.
Uzushi kwangu mafuta tazidi kunukia na tena
Nije kamatia, kamatia, tuwekee simjibu mtu, tumwekee tu, simjibu mtu. Anaitwa Mrs. Arsenali originali, mume hanaye, mume anatamba naye, mume kamuoa mwaka 2024 alizima zote akawasha yeye, si mwingine, anaitwa mzaliwa wa Kinondoni studio. Twende mama.
kila aundaye njama Mola anamsubiri. Hiyo siku ya Kiyama akomeshe jeuri. Madai sijawatuma, sikereki napojali. Siku mimi ntosema, mtachekwa zenu siri.
Anaitwa Mami Kido. Tamba Latifa mama, tamba Latifa mama, tamba Latifa.
Madai sijawatuma, sikereki napojali.
Anaitwa Mami Kido, kipenzi cha watu, sijibu mtu hiyo.
Siku mimi ntosema,
Tamba Latifa, tamba Latifa
mtachekwa zenu siri.
hapo sasa, tamba Latifa hapo, tamba kipande hicho,